Mdada Diva the Bawse amezungumza mambo mengi sana ambayo tulikuwa tuyafahamu. Diva the Bawse tumezoea ni moja kati ya mdada ambaye kiukweli alijikita sana kuonyesha ushabiki kati ya upande wa Diamondplatnumz, yeye hapo pamoja na Harmonize na Alikiba, akionyesha kabisa kwamba yeye anasapoti wale ambao wanafanya kitu ambacho kiko kwa haki na wanafanya kiroho safi bila kuwa wanapenda ushindani ama wanapenda benefits kutoka kwenye upande mmoja. Hivyo akaonyesha kabisa kwamba kitu ambacho yeye anakifanya upande ambao yuko wa Alikiba pamoja na Harmonize hajakosea kabisa, ame choose the right side na yuko safe. Lakini sasa hivi Diva the Bawse ameandika kitu ambacho kiukweli kimewafanya mpaka mafans washangae, na moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii katika IG sana sana, watu walikuwa wanamfuata wanamwambia, vipi Diva the Bawse, mbona kama haumsupport tena Alikiba, umebase tu side moja, yani kwa Harmonize Konde Gang sasa hivi. Kwa akasema kabisa kwamba ni kwa nini, yani kwa nini design hiyo hapo ameondoka katika Kiba Music. Tunafahamu kabisa kwamba ni moja pia kati ya mshabiki mzuri sana ambaye anamkubali sana Alikiba pia na Harmonize, lakini sasa hivi amekuwa akiegemea sana upande mmoja. Hapa tunazungumzia upande wa Harmonize. Ya Diva the Bawse, nataka nikunukulie caption ambayo ameidondosha kulingana na watu kumwandama sana kuhusiana na jinsi ambavyo yeye hapo anaonyesha ufansi sehemu moja tu. Akaandika haya hapa: naona tags, ngoja nitoe tamko na si block na sitaki comment zenu hapa in this post. Yes, I'm that confident. Kama ilivyo mpira, mtu anaruhusiwa kuhama timu, sio unafiki wala ukigeugeu. Nina sababu zangu ambazo nikiziweka wazi itaumiza wengi tena sana tu. So with respect of the fans, I will keep this to myself, na naomba maamuzi yangu yaheshimiwe na sina plani ya kurudi, never ever. I've been raised to be honest, truthful. Thing is I am a black or white type, ni kawaida tu. Sisi jamii tuko hivyo. And yes, this time gone for good. Ni kama tu nilivyohamia Aston Villa. Naona kuna raha asa, why nijikoseshe amani akati winning team ipo? Msiwe mnakasirika vitu kama ushabiki. Jamani, ni kawaida tu, msimaindi sana sababu pia nitahamia Simba soon. Yanga Yanga washanchosha kwa kweli, so 2020 ni mwendo wa mabadiliko for me I guess, sababu ni kawaida tu. Maamuzi naangalia goli la ushindi with no hate, my heart is very clean. Mi ni mkweli na muwazi, so sitaki chuki na mtu wala ukorofi wowote. Nimeamua kwa mahaba yangu. As far as I know nobody owns me. I'm grown up and I can make my own decision bila shuruti, bila kulipwa, na sababu mi sitaki unafiki wa kuongelea pembeni. Nimeona nijibu tags zenu wazi tu. Karibuni sana Konde Gang for life. I go for the greatness. Siku njema. Alafu akaweka kimoji cha spider akionyesha kabisa kwamba yeye ni sawa tu na buibui, kila mahali anaweza tu akapenyeza, alafu akaunga line kama hivyo hapo. Mimi nikueleze tu kwamba kauli hii hapa na tamko hili la Diva the Bawse kuandika caption ndefu hii yote kuelezea ni jinsi gani ambavyo sasa hivi yeye ameona zile tags za watu, comments, watu walivyokuwa wanamuuliza mbona sasa hivi uko tu upande mmoja wa Harmonize, umeondoka kule kwa Kiba, umekuwa kama design fulani hivi mnafiki. Wakamuona kama huyu bana atumuelewe ana mama. Akasema kabisa kwamba yeye amekuzwa akiambiwa azungumze ukweli na hawe honest na kitu ambacho anakifanya. Kwa akaona kabisa kwamba haijalishi yeye ni kwa upande gani sasa hivi yuko type gani, lakini ukweli ni kwamba atafata kile ambacho anakiona kiko vizuri, na akasema kabisa ya kwamba yeye ana team na ana confidence, kwa hiyo yeye ndiye anatakiwa achague. Akasema mbona mpira mtu anaruhusiwa kuhama timu? Kwa hiyo akasema kabisa kwamba haoni kama ana sababu ya kuambiwa kwamba yeye ni mnafiki ama ni kigeugeu, lila kwa sababu yeye ana maamuzi yake na ameweka wazi sana kwa watu wengi. Akasema kabisa anahitaji heshima, na kwa ajili ya heshima ya kwake ambayo anaiweka na anatunza siri ambayo imemfanya yeye awe ni shabiki ama ni fans wa upande mmoja tu. Tunazungumzia upande wa Harmonize Konde Gang. Kiukweli Diva the Bawse It's not the first time. Mara nyingine tena tumeona kabisa akiposti wimbo mmoja hivi wa Harmonize, akasema kabisa Tembo Harmonize TZ na Simba OG, akasema kabisa kwamba anakubali sana hili ngoma kwa sababu ni moja kati ya ngoma inajulikana kama Inanimaliza, Harmonize feat Mr Blue. Afu akasema kabisa ya kwamba aseme tu ni ngoma gani lingine ambalo linamchanganya, atasema yote kwa sababu nyimbo zote katika Afro East album ya Harmonize anazikubali. Akasema kabisa jamani ya kwamba kiukweli inabidi turudi humu kwa sababu kwao kumenoga, akimaanisha kwa Harmonize TZ. Alafu akaweka always the whole world, yani kwamba wanazidi kukimbiza in wide world. Mimi nikueleze tu kwamba tamko hili na caption ndefu ambayo ameiandika Diva the Boss kwa kuwajibu wale mafansa ambao walikuwa wanamtekereketa, yani kiukweli walikuwa wanamfanya kama design fulani hivi, unajua Diva the Boss unazingua, umekuwa mnafiki sana, una shift shift nini, kwa akawa anamtupia maneno fulani hivi ambayo kiukweli sio fresh sana. Kwa hiyo amejibu kistaili hiyo hapo na kuzungumza. Tushamzoea, ni moja kati ya mdada ambaye akiamua bana kukutia hivi na akiamua kuzungumza mabaya yako unaweza ukaraise hand hapo na ukaamua kabisa ku give up, kwa sababu anazungumza mengi na anaweza akaandika mengi na watu huwa wanaamini hichi anachokiandika, kwa sababu kila akiandika bana, yule ambaye amemwandikia ama yule mhusika lazima apaniki na aweze kujibu. Unajua kitu kikiwa kina ukweli na uhalisia wote, you have no any doubt, kwa hiyo huna hata haja ya kujibu, lakini watu huwa wanajibu kwa sababu wanajua alichokiandika Diva the Boss kina ukweli wake, kimebeba mengi sana ambayo sisi hatukuyafahamu. Diva the Boss jamani, anazidi kusumbua sana katika IG, anasumbua. Ni moja kati ya mdada ambaye kweli ni presenter, ana utashtishi wake, akielekea hapo kwenye presenter anafanya yake, na pia anaweza kamotivate watu na huwa anamotivate watu. Lakini pia vile vile tukirudi sasa kwa upande huu kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza kwamba msimuone jamani yuko kwenye Konde Gang alafu mkaanza kusema ni mnafiki. No, amesema kabisa ya kwamba karibuni sana Konde Gang for life. Akasema kabisa ya kwamba I go for the greatness, yani yeye bana anaenda kule ambako anaona kuna makubwa na kuna mambo ambayo ni ya kitofauti, na akasema kabisa kwamba hataki unafiki, yeye hataki kuongelea pembeni, ndio maana akaamua kujibu tags za watu mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakizieka, na pia vile vile akafunga akasema msiseme kabisa kwamba eti anabezi upande mmoja ameshahama timu. No, ipo reason kama yeye fancy. Akasema kabisa kwamba akisema afunguke aweke reason ya yeye kuondoka kule kwa Kiba, alafu aseme kwa nini amebase kwa Harmonize, basi watu watamchukia na ataleta sintofahamu kati ya pande hizo mbili. Lakini yeye ameamua kustiki na akasema kabisa msichukulie kama amelipwa, hajapewa hata kirupurupu, hata shilingi moja, hata Sayona twist hajapewa, lakini yeye ameamua kuzungumza yale ambayo hayanamuhusu, ameamua kuelezea ukweli na amesema kabisa kwamba yeye tayari ameshakuwa ame grow up, achaguliwi tena, no one ambaye ana make decision for her, anaweka maamuzi yake mwenyewe, anapangilia mwenyewe. Kwa hiyo ndio imekuwa hivyo hapo, amechagua kile ambacho is right for her na akaamua kabisa kwamba kila anachokifanya kinaleta mabadiliko kwa baadaye, na ndio mabadiliko yake ameanza, maana ni mtu mzima, yeye ndiye anaamua afanye nini kwa wakati gani na kwa muda gani na kipi ambacho ni sahihi, ni vile ambavyo yeye anaona. Tunaweza kusema ni perception yake ndio inamfanya yeye abase pale anakohitaji. Kiukweli mambo yamezidi kuwa moto. Harmonize anaonekana kuwa ni moja kati ya msanii ambaye anasumbua sana katika IG, Facebook, Twitter, apps mbalimbali, anazidi kusumbua sana sana na watu wengi wanazidi kumfuatilia. Bado hatujafahamu nini ambacho kinaendelea katika industry ya music. Ili game kama limekuwa zito, maana tulikuwa tushazoea. Moja kati ya watu ambao walikuwa wanasumbua sana katika IG na katika industry ya music alikuwa ni Diamond, anafuata Alikiba, lakini sasa hivi imekuwa tofauti, anasumbua Diamond, anasumbua Harmonize, na Harmonize amekuwa sana akizungumziwa sana, amekuwa kama sasa hivi anapenya sana kwenye masikio ya watu wengi na anazidi kusumbua sana katika mitandao ya kijamii. Hatujajua haswa siri ya Harmonize kufanikiwa na kuendelea kufanya watu wamzungumzie, kuonekana kama anasumbua sana, anamsumbua Diamond Platnumz. Ni mmoja kati ya mtu ambaye anamfanya Diamond Platnumz afikirie sana na kuumiza kichwa akiwa na timu nzima ya WCB, akiwaza nini afanye cha kitofauti ili aweze kumkomesha Harmonize. Ni Harmonize tu mwenyewe ndiye anaweza akampa headache sasa hivi Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine, ingawa kwenye industry ya music kuna wasanii wengi, wapo wasanii wengi sana, lakini Harmonize ni mmoja tu kati ya msanii ambaye anazidi kumsumbua Diamond Platnumz. Wengine tunaweza kusema ni normal tu, ni kawaida sana kwa Diamond Platnumz, hawajamsumbua, alikuwa anashikilia chati, lakini sasa hivi amepata bana mwenzie. Kwa hiyo tunaweza tukasema mafahali wawili wamekutana. Kwa hiyo tusubiri bana, kwa sababu zizi moja hawawezi kukaa. Maybe mmoja anaweza akaondoka katika Industry ya music, ama mmoja akastay na mwingine pia akaamua kutafuta kingine cha kufanya, au akaamua tu adorore afifie. Ndio maana unaambiwa mafahali wawili hawakai zizi moja, lazima mmoja atolewe kumpisha mwenzie aendelee kutoboa. Mimi ania na hii ni story kubwa na nimekusogezea ili ufahamu mengi zaidi. Unaweza ukadondosha comment yako kuhusiana na hichi ambacho amefunguka Diva the Boss kuzungumza ya kwamba msimseme na msimtagi sana. Kwa hiyo ameamua ajibu tags zenu na wale ambao mlikuwa mnahitaji kujibiwa akajibu kabisa na akaweka wazi tags ambazo mlikuwa mnamuuliza, basi akaweka wazi kabisa, akajibu akasema kabisa kwamba hana muda wa kuongelea pembeni. Kwa hiyo sasa hivi ameweka wazi kabisa kwamba ameamua kuwa kwenye timu. Kwa hiyo karibuni sana Konde Gang, ndivyo ambavyo amekaribisha watu, amesema is for life, alafu akasema yeye mwenyewe anaenda for the greatness, alafu akatutakia hiyo siku njema ili tuendelee kuenjoy kinoma noma na tuendelee kufuatilia good music kutoka kwa Afro East album ya Harmonize, na akionyesha kabisa kwamba yeye sasa hivi ni moja kati ya fans mzuri sana wa Harmonize na vingine vyote ameweka pembeni. Reason behind hajatuambia, lakini amesema akisema iweke wazi atatafuta mengi zaidi kuliko haya yaliyopo. Kwa hiyo ameamua kuweka tu kimtindo fulani hivi afanye iwe siri, lakini ipo sababu iliyomfanya aame akae timu moja. Mimi nimekueleza kabisa ya kwamba mambo ni mengi katika industry ya music. Ukidondosha comment yako, ukatana notification na kusubscribe channel yetu ya Bongo TV, unakuwa umetisha kinoma, kwa sababu East to West we all the best. Bye bye.